Baada ya bro kuwa amefariki, ndio hivyo yakametokea mambo ya hapa na pale na nini, si unajua tena.
Yeah. We know that, we know that, we know that.
Yeah.
Oi, pia nipo na Bacco. Bacco Mo TZ, inakuwaje mzazi?
Ah, bwana nashukuru sana ndugu yangu.
You good?
Ah, I'm good.
Karibu sana kwenye Wape Vibes.
Yeah, nafurahi sana ndugu yangu.
Ni mara ya kwanza bila shaka.
Ah, nafikiri ni mara ya kwanza ila kutembelea ofisini kwako sio mara ya kwanza.
Yeah. Hakuja kwenye kipindi kama hivi.
Mara ya kwanza.
Okay, how do you feel kuwa hapa kwenye Wape Vibes?
Ah, nimefurahi sana, kipindi kina vibe, kimechangamka, ofisi nzuri.
Okay. Yeah.
Yaani unafanya mtu unatabasamu toka umeingia mpaka unatamani usiondoke.
Okay. Hauchoki yani.
Of course.
Bacco, wewe ni mwanamuziki lakini pia ni mwandaji wa muziki. Hebu tuanzie kwenye safari yako ya kupenda muziki huu kwa uchache angalau, lakini pia inspiration ya kufanya kuamua kufanya production zaidi kuliko kuimba.
Of course.
Tuanzie hapo.
Mimi napenda sana kuproduce kuliko kuimba, lakini sasa hivi nilichoamua, yani hata kama ukikuta nyimbo yangu iko studio ni kwa ajili ya kumwandalia msanii mpya ambaye naona huyu kiwango chake cha kutunga nyimbo kidogo, nampatia namba imba hivi. Kwa hata kukuta nyimbo zangu studio sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya mtu akija, yani kuziuza, yani something like that.
Okay. Ni kwa ajili ya wengine.
Yeah, lakini mimi napenda sana kuproduce zaidi.
Okay, hivi Bacco tukiwa studio tunakuwa na vibe ya muziki upi zaidi? Maana siku hizi muziki mengi sana.
Kama producer hutakiwi kuchagua mziki.
Okay.
Producer unatakiwa ufanye mziki wa aina yoyote mzuri. Yeah.
Okay. Nice to hear that. Bacco, leo umetuletea kitu gani mwanangu kwenye Wape Vibes? Ni beat mpya watu wachangamke nayo au ni ngoma yako mwenyewe mpya ama kuna vitu vinakuja pia? Hebu tuweke wazi.
Kuna beat ya inspiration nimekuja nayo. Mtu atakayeimba vizuri katika ile beat. Sababu beat ni mali ya producer. Hiyo beat ni nzuri sana.
Okay.
Ni inspiration.
Yeah.
Ukisikia tu mwenyewe unaweza ukafurahi.
Okay.
Kwa kama kuna mtu anataka kuipitia hiyo beat as a challenge,
Yeah.
nitafurahia sana. Lakini nataka watu wanaojua kuimba. Kama unajua hujui kuimba, una vibe, naomba kama wachane nao.
Yeah. Yeah. Uachane nayo.
Lakini kama unajua kuimba ni cheki.
Yeah. Okay. Wakucheki kwa namba ipi ama kwa process ipi?
Wanaweza wakanicheki kwenye TikTok, Facebook, Instagram, kama Bacco ya Kiswahili kabisa _MoTZ.
Okay.
Yeah, au kwa namba ya simu 0628 38 9188.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya project ya inspiration?
Kwa sababu watu wengi Tanzania, unajua Tanzania ina watu kama zaidi ya milioni 60. Kuna wasanii ambao wameshatoka huko kwenye peak.
Yeah.
Nadhani wako kama 3,000, na hata 3,000 wenyewe hazifiki. Tuseme kama 100 hivi tuseme.
Okay.
Kwa kuna watu wengi wanatamani hiyo nafasi au fursa.
Uhisi kwamba kuna mtu anaweza kujua kuimba vizuri lakini yeye ni mtu wa vibe, sio mtu wa mangoma ya inspiration, utakuwa umemwacha kwenye hii fursa.
Yani of course mimi ninachopenda kwa Tanzania
Kwa hiyo usingekuwa na beat kama nne hivi, beat ya inspiration, beat.
next time utakuja na, yani unajua kila kitu kinaenda vertical.
Yeah. Okay.
Huwezi kukurupuka tu kaanza kuwa top, unataka vertical, yani ianze chini mpaka juu.
Yeah. Asante.
Something like yeah, no, sorry.
Vertical ama horizontal?
Vertical ni mshazari, Kiswahili chake. Mshazari.
Yeah.
Haya bana.
Yeah, of course.
Oi, JOKAMAN.
Yes, nayo.
Sogea kwenye mic.
Yep.
Umemsikia Bacco?
Ah, nimemsikia na nimemsoma na nimemuelewa pia.
Kwa hiyo tu atupe reading kama hiyo beats tuishi nayo.
Umeona?
Unasemaje?
Safi tu.
Okay.
Safi kama safi.
JOKAMAN.
Yep.
Mbali na safari yako ya muziki wa dancehall, kuimba, lakini pia kucheza dancehall na kupotea kwa ama kuto kurelease ngoma zako ambazo ulitarajia kuzitoa back in the days.
Yep. Yeah.
So far sasa hivi game imechangamka.
Yep.
Game imekuwa na vijana wengi sana wanafanya music, wanashare videos, wanafanya shows.
Yeah. Sawa sawa.
Kwako wewe hii inakuchallenge ama inakupa changamoto gani kwenye game ukiwa kama mwanamuziki?
Ah, kwenye game sema huwa nikipata fursa nani hizi, naweza nikasema fursa kama hizi, Yani in short management.
Okay.
Yeah, management. Ina maana kama inapatikana management na mtu ambaye anakuwa serious, kila kitu kinakaa sawa tu. Yeah, kila kitu kiko sawa.
Mnaachia kitu. Kwa mtu ambaye of course hakufahamu, lakini sasa hivi ametune show na anamsikia Jokaman anabonga kuhusu mipango ya kuhitaji management ya kumpush kwenye career yako, unahisi huyo mtu au hao watu kwako wewe watapata faida ipi wakiwekeza mkwanja wao, na unawaaminisha vipi?
Yeah. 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 Yeah.
Sasa tukupe kwanza beat utembee wasikie, ama ni vipi? Bonga kwanza hapo, tunatafuta kitu.
Yeah. Nakubali, haina kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kila kitu okay, kila kitu kiko sawa.
Abichu. Kila kitu kiko sawa.
Maana Bako hapa ana mi connection na watu mbalimbali pia,
Yeah.
Of course.
si ndio? Eh, tunafanyaje Bako kuhusu hili kwa push watu ambao ni design kama mshikaji wetu pia wana talent lakini
Yeah. Mimi huyu jamaa nimemsikia anaonekana kwanza anaupenda mziki, alafu ana kipaji. Kabla hajapata management,
Yeah.
sababu management anaweza akapata, sababu ili upate management kwanza unatakiwa uwe na kipaji.
Yeah.
Sasa ili atoke awe mtu wa sadaka. Unajua sadaka, tunaposema sadaka unanielewa.
Swadaka.
Kwanza yeye mwenyewe kwanza ajitoe kwamba mimi kweli nikisaidiwa nitasaidika, kwa sababu unajua unapoona mtu kama presenter hapo Di Mateo Zion Bako Motz, kwa umri tuliokuwa nao tumekutana na wana wengi wengi ambao wametusaliti, wanatupenda.
Okay. Yeah, nitasaidika. Nikibebwa nitabebeka. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo ili tupate moyo kwa kukuweka pale,
Yeah. Yeah.
Yeah.
inabidi yeye mwenyewe aonyeshe moyo.
Sasa.
Lakini naamini kwenye kipaji chake na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata mtu atamsaidia. Yeah, sababu anavyoonekana basi muonekano wake ni wa kisanii kabisa.
Okay.
Yeah.
Yeah. Uko tayari mzee kwa rhythm?
Ah, niko yani muda wote mimi niko full. Niko full.
Tanzania hii.
Yeah.
Oya, huyu jamaa yuko tayari muda wote.
Si Tanzania macha uwe.
Basi ngoja tuishi hapa.
Yeah.
Tutembee.
Wow. Yes.
Se.
Aha.
Sisi tumetulia.
Yes, sir. Yeah, ya dancer. I'm Jokaman Badman. Rachu. Leo nakupa mstari lawama ni zaidi ya kutukanwa, ni hatari kama lana. Hii ni ya baba na mama, hizo pigo za kishamba na kujaza vina mimba ni flow za kikomando, yani kuvunje shingo bado na kudisiloni snitch kwenye ziki ukatuna.
Joka, hebu tulia.
Yes naya, yes naya, yes naya.
Joka man.
Yeah.
Hiyo uliandika ama nini? Au tumbadilishie?
Ndio yenyewe, ndio yenyewe.
Haya, hebu twende. Twende bana.
Kaandika huyo.
Naiti kali mbwa kali kwenye lori, sina nauli njaa kali, sina bali lengo nirukiza mbali, nishapitia msoto, usiongelee geto misikwa na pakulala, dem nikizidiwa hii rachu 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 bam bam jo kama ni ya dan tingi tingi jo kama ni fingi fingi jo kama ni writer jo kama ni fighter jo kama ni bampa hehe bako reo ndani ya nyumba hehe Di Mateo e bwana oh bampa de bampa bonge la vibe wape vibe bonge la show
Yeah.
Yes.
Wape vibe.
Bisho bonge la show
Wape vibe.
bampa dam dam jo kama ni zinini ahi wana chup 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 wana chup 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 dam jo kama ni fingi right dam tingi ya da boom cha dam ting chang sing rachu rachu rachu
Yeah. Chiriki kaka kuchinja kuchinja kwenye umatika matika kuchalila kuchalila bwana we.
Twende.
Badilisha mkali.
Bana, hebu ngoja kwanza tuishie hapo.
Yeah.
Imekuwa ni time poa sana.
Yeah.
Mnaweza mkahisi kwamba jamaa tumempanga, lakini kitu iko live. Najua jamaa kaja hapa, tumempa beat ambalo hata alikuwa halitegemei. By the way.
International.
Big up sana kwa hiyo michano mwanangu. Big up sana.
Amini bwana. Rachu.
Na niko pia na producer amekusikia kwenye beat. Bako, unasemaje kuhusu Jokaman kama producer?
Mkali yuko vizuri, lakini ili nimpitishe katika KKS.
Yeah.
Naomba kama kuna nafasi hata sekunde 5 nimsikie katika sweet reggae. Sweet, yani nijue kwamba kweli uwezo upo.
Lakini anaimba eti unasemaje JOKAMAN?
Freshi tu, yani hapa dance ni reggae safi tu.
Lakini Bacco, ngoja nikuulize kitu. Uhisi kwamba ina maana hujiamini alichokifanya mwanzo au unasemaje?
Naamini lakini nachotaka.
Basi kama utaondoka, basi kama utaondoka ni sawa. Kipi nilichokufanyia hadi ukanikimbia? Ama ukiondoka, kama ukiondoka ni sawa. Kama ukiondoka, kama ukiondoka ni sawa. Kipi nilichofanya kibaya? Kipi nilichofanya kibaya? Kipi nilichofanya kibaya?
Hey.
Kipi nilichofanya? Kila nachouliza, kila nachokifanya kwako unahisi kibaya, kila nachofanya, kila nachokufanyia, big girl unahisi kibaya. Kama ukiondoka, kama ukiondoka ni sawa. Kama ukiondoka, kama ukiondoka ni sawa. Big girl. Kama ukiondoka, kama ukiondoka ni sawa. Kesho utaanza, kesho
Eyo, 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 big up.
kesho ni sawa.